Na mawakili nchini walitimiza tishio lao la kususia kesi mahakamani siku ya Jumatano, huku wakishtumu mahakama kwa kuhujumu uwajibikaji na kuwalinda maafisa wa mahakama walio wafisadi. Akizungumza jijini Nairobi, rais wa chama cha wanasheria humu nchini Charles Kanjama alisema kuwa wataendelea kususia kesi hadi mahakama itakapowachukulia hatua majaji walio na doa la uadilifu. Na wakati huo huo, idara ya mahakama imepuuza hatua hiyo ikisema kwamba kesi zinaendelea mahakamani kote nchini bila hitilafu yoyote.
Kikao cha kusikiza kesi katika mahakama ya hakimu wa Milimani jijini Nairobi nusura kitibuke leo baada ya kundi la mawakili likiongozwa na rais wa chama cha wanasheria nchini Charles Kanjama kuvamia mahakama hiyo kwa lengo la kusimamisha kesi iliyokuwa ikiendelea. Awali Kanjama na kundi la wanasheria wakuu nchini walikusanyika katika jengo la mahakama ya juu jijini Nairobi leo asubuhi ili kutekeleza wito wa chama cha wanasheria nchini wa kususia kesi za mahakama kote nchini.
We are asking every lawyer not to appear in any court that is subject to the targeted court boycott, and that includes the Supreme Court.
We are tired of a corrupt judiciary that refuses to reform itself. In fact, the judiciary is incapable of reforming itself.
We are not fighting judges as such or magistrates as such. What we are fighting is the endemic corruption that has engulfed the judiciary in this country.
Mawakili hao walidai wamekatishwa tamaa na kile walichokitaja kuwa ufisadi uliokithiri na ukosefu wa uwazi katika mahakama.
If courts have become masters unto themselves, that they can stop court order, they can use court orders to stop the investigations, they can stop EACC from digging out the dirt, they can stop the JSC from being able to handle complaints placed before them, then how can we trust in our courts?
But other than that, I've seen in the news today a magistrate and a probation officer have been arrested for corruption. There is need for further investigation by EACC in terms of the judges, the appellate judges, the Supreme Court, just to make sure that we have integrity back into the judiciary.
Mjini Mombasa, mwenyekiti wa chama cha wanasheria katika eneo hilo Natasha Ali alishtumu baadhi ya idara za mahakama kwa kuendeleza uzembe na mahusiano duni ya kikazi na mawakili.
So we're discussing issues of corruption, we're discussing issues of non-functioning registries, we're discussing issues of CTS systems not working, the filing system not working, dates for a matter that was filed this year has been given for next year, January.
Mjini Kikuyu, mawakili wakiongozwa na mwenyekiti wao James Kihara na baadhi ya wakazi waliunga mkono wito wa kutaka majaji na mahakimu wote wanaokabiliwa na shutuma zinazohusiana na uadilifu kujiuzulu na kuruhusu uchunguzi kufanywa. Miito kama hiyo ilitolewa huko Busia.
Kama uko na makosa, sheria ichukue mkono. Kama hauna, urudi kazi. Lakini hakuna venye wewe kama jaji ama magistrate uko na kesi, una kesi za watu wengine na wewe mwenyewe uko na kesi.
The relationship between the judiciary and the advocates and also the litigants imedeteriorate sana. So we are saying ya kwamba judiciary has to wake up.
You know, you not make our lives difficult here. You people are used to teasing us.
Mzozo ulitokea katika mahakama za sheria za Nakuru baada ya wanachama wa chama cha wanasheria nchini tawi la Nakuru kuvuruga kesi za mahakama zilizokuwa zikiendelea licha ya wanasheria kususia kesi za mahakama kote nchini.
The judiciary right now, as it stands, there is a clear lack of competence, and there are systematic inefficiencies to how the judiciary is conducting itself.
Wakati huo huo, idara ya mahakama imesisitiza kuwa shughuli za mahakama ziliendelea bila matatizo yoyote katika maeneo ya Eldoret, Kisii, Busia, Mombasa, Nakuru, Nyeri, Nairobi na katika mahakama ya rufaa. Idara hiyo imesema imejitolea kuhakikisha kuwa sheria inazingatiwa kila wakati. Joseph Wahungu, Darubini.